Tunamshukuru Mungu tena kwa wingi wa rehema na fadhili zake. Imempendeza Mungu tena siku ya leo tuweze kufika kumjifunza yeye. Sisi tulio watoto wadogo sana, tunaomba Bwana aweze kunena nasi kwa uweza wa Roho wake Mtakatifu. Basi rafiki yangu, nikusumbue tena, karibu. Big Sister, yeye amekuwa siku zote anatuweka mikononi mwa Bwana, na leo pia Big Sister atatuweka mikononi mwa Bwana. Karibu
Tuombe. Baba Mungu, bariki, umbariki mchungaji huyu anapoenda kufundisha neno likimpendeza Mungu, uwezo kabariki kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi. Amina.
Big Sister, Big Sister. Yes. Mungu apewe sifa. Ni kweli kabisa kuna furaha tele ukiwa miguuni pa Yesu na familia yako. Nimtukuze Mungu kwa wale wote wanaotufuatilia popote walipo. Neema ya Bwana iwaangazie. Siku ya leo tutakuwa na somo ambalo litatuongoza sisi watoto namna ya kumheshimu Mungu katika chaguzi zetu na maamuzi yetu. Marafiki zangu, ninaomba mfike hapa mbele. Wale marafiki zangu wachache mfike hapa mbele kwa niaba ya wengine. Simameni hapa. Simameni hapa juu. Yes. Simameni hapa. Tusogee huku, tusipaogope huku, tusogee kule. Tusogee, tusogee, tusogee. Msiishie huko sasa, yani na wengine huku. Ehe, hapo hapo. Sawa. Big Sister, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza ukamwimbia Mungu beti moja na kiitikio?
Ndiyo.
Oh, amen. Mwimbie Bwana. Okay.
Yesu tu. Siku ikifika mimi nilale. Ni Yesu amebaki rafiki mwaminifu, kwake nitajificha daima. Chukua vyote kwangu, niachie Yesu tu. Siku ikifika mimi nilale.
Mnasemaje kwa rafiki? Okay. Sasa kwa ajili ya rafiki yetu huyu mimi nitaleta kiti sasa. Kwa ajili ya rafiki yetu huyu nitaleta kiti, alafu rafiki yetu awe pamoja na sisi. Okay. Katika kitabu cha Mithali 6:16 mpaka 22 nasema, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyo chukizo kwake: macho ya kiburi. Sasa nitaanzia huku. Umesha kumwona mtu ana macho ya kiburi?
Hapana,
Oh. Umesha kumwona mtu ana macho ya kiburi?
sijawahi kumuona.
Umesha kumwona mtu ana macho ya kiburi?
Hapana.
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 Ulishawahi kumwona mtu ana macho ya kiburi?
Hapana.
Ulishawahi kumwona mtu ana macho ya kiburi?
Hapana.
Ulishawahi kumwona mtu ana macho ya kiburi?
Hapana.
Oho, safi kabisa. Sasa maandiko yanaposema macho ya kiburi, inamaanisha ya kwamba mtu anayejiona ni bora, anajiona wa maana, anajiona ni wa juu kuliko wengine, na anapoangalia wengine anawadharau. Ulisha kumwona mtu anaangalia kwa dharau? Ulisha kuona?
Ndio.
Hem, niangalie kwa dharau. Umeona jicho hilo? Umeona jicho, ananipiga jicho la pembeni, aniangalie wazi, ananikata jicho kwa pembeni, alafu ananishusha shusha, ananipandisha, macho ya dharau. Ulisha kumwona mtu anajivuna?
Hapana.
Ulisha kumwona mtu anajivuna?
Hapana. Hapana.
Hapana.
Hapana.
Ulisha kumwona mtu anajivuna, anajisikia kwamba yeye ni bora kuliko wengine?
Ndio.
Hem, tuonyeshe huwa anakuwaje mtu anajisikia anaona bora kuliko wengine?
Wewe si mdogo alafu unanidharau wewe.
Nani ambaye ni mdogo?
Wewe hapo.
Huyo anaona wengine wadogo, we mdogo. Ushakuona mtu mwenye maringo
Ndiyo.
anatembeaje? Ai! Mtu mwenye maringo, hata rafiki big sister anajua mtu mwenye maringo anatembeaje. Na wewe ulishawahi kumuona mtu anayeona kwamba wengine hawafai, yeye peke yake ndo anafaa?
Hapana.
Wewe ushawahi kumuona mtu ana akili yeye tu, yeye ndo anajua yeye, kila kitu anajua yeye, wengine wote hamna kitu. Ushakutana na mtu wa namna hiyo?
Ndio.
Huwa wakoje, yukoje? Akiwa anatembea anatembeaje? Mtembea kuanzia hapa mpaka pale, alafu ukiwa unaangalia hawa na wale kule, mtembea. Pitia huku juu. Naona wengine hamna kitu. Mtembea, tembea, onyesha. Ah, big sister. Okay, big sister. Wewe unaweza kaonyesha?
Hapana.
Ndio.
Hebu onyesha. Tembea kwa huku. Aya, njoo huku. Ah. Sasa ngoja. Kuna vitu Mungu anavichukia. Cha kwanza, macho ya kiburi. Ukianza kujiona wewe ni bora kuliko watoto wengine, wewe ndio umevaa vizuri kuliko watoto wengine, wewe ndio unasoma shule nzuri kuliko watoto wengine, wewe ndio unajua mahesabu kuliko watoto wengine, na hao unaona hawana maana, wewe peke yako ndio una maana, mzuri wewe. Mungu hapendi. Mungu afanye nini? Mungu hapendi. Mungu anapenda kila mmoja amwangalie mwenzake na aone ni wa pekee. Hebu mwangalie jirani yako, afu mwambie wewe ni wa pekee.
Ni wa pekee.
Unaona tulivyo tofauti? Kuna wengine wana sura ya mchongoko. Umeona eh? Sura ya mchongoko nzuri. Wengine wana sura ya duara duara hivi. Nzuri. Wengine kapua kamechongoka, mambo ya Mungu hayo. Wengine pua mbantalalo. Mambo ya Mungu, pua imebantalala. Yote hiyo Mungu anafanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kila mtu ni wa maana, kila mtu ni wa pekee. Si unaona? Ukimwangalia urafiki, ukiona macho yake utasema haya ni macho. Lakini akija huyu naye, simama hapa. Ukiangalia macho yake, naye ni macho ya kule kama makubwa kidogo, ya huku madogo kidogo, na wote wana macho mazuri. Hakuna mwingine macho mazuri kuliko mwenzake, wote. Kwa hiyo ukianza kuangalia wenzako na kuona hawafai, hawana maana, Mungu anachukia macho ya kiburi. Ni wangapi wanafanya vizuri darasani? Huwa wanafanya vizuri darasani. Aha. Pale ambapo unaitwa umekuwa wa kwanza, ukienda kuchukua zawadi, huwa unawaonaje waliokuwa wa mwisho?
Naona kama wenzangu.
Unaona kama wenzangu tu. Mungu anapenda hivyo, uwaone ni wenzako tu, hata kama wewe umekuwa wa kwanza, mwingine amekuwa wa mwisho, wote ni wenzako. Mungu hapendi macho ya kiburi. Haya ni mambo ambayo Mungu anayachukia. Hivyo namna ya kumheshimu Mungu kwa maamuzi yako, amua kutokuwa na macho ya kiburi. Mungu hapendi. Lakini katika fungu hili anasema kwamba ulimi wa uongo. Jambo la pili, ulimi wa uongo. Ulimi wa uongo na rangi gani?
Hauna rangi.
Sijui.
Upo tu kama wa kawaida.
Ulimi wa uongo. Ulimi wa uongo kwa kawaida.
Lakini huwa unaongeaga uongo, lakini upo vile vile.
Yes, ulimi wa uongo uko vile vile, lakini unaongeaga uongo. Mungu hapendi ulimi wa uongo. Kusema mambo kinyume na kweli, Mungu hapendi. Kuwasingizia wenzako, Mungu hapendi.
Hapendi.
Hayo ni mambo ambayo Mungu anachukizwa nayo sana. Kwa mfano, yani mvua ilinyesha, tukapita pale na gari, maji yamejaa. Yani mpaka yani magari yakipita hivi yanakuwa yanaelea kama mtumbwi. Kweli magari yanaweza kaelea kama mtumbwi? Hapana. Yaani uongo wa aina yoyote Mungu hapendi. Jennifer, Jennifer,
Abe,
njoo, ulikuwa wapi?
nilikuwa tu hapo hivi pembeni nacheza.
Na wakati ulikuwa mbali. Ndio maana sasa ukiwa mkubwa utakuwa mwongo. Wakikwambia, "Hello Jennifer, uko wapi?" Hapa natokea Dodoma sasa hivi ninaelekea Tabora. Kumbe upo Kariakoo, kwa sababu ulianza uongo zamani. Kwa hiyo Mungu hapendi, hataki watoto wake wawe waongo. Hayo ni mambo ambayo Mungu anachukia, hayapendi. Ulisha kumwona mtu anasema uongo?
Hapana. Hapana.
Ndiyo.
Alikuwa anasema nini?
Mtu aliiba penseli yangu wakati ye mwenyewe wakati mtu ka, yani mtu kaiba penseli yake, alafu mwalimu anauliza nani kaiba penseli ya huyu? Kila mtu anasema hajui. Wanasearch begi lake, wengine wana mifuko, wanadumbukiza kwenye mifuko.
Kwa hiyo aliyeichukua naye alikuwa anasema sijui.
Ndiyo.
Nani aishaye kuiba penseli? Sema ukweli. Nani aishaye kuiba? Sema ukweli. Sema ukweli. Sema ukweli. Na ngoja nikwambie, ukiisha sema ukweli mbele za Mungu, Mungu anakusamehe. Unaona uzuri wa Mungu ambaye tunamwabudu, ambaye anatawala dunia yote, mbinguni na duniani, majini chini ya dunia na huko ardhini, kote anatawala. Ukishasema ukweli, anakusamehe. Ndio uzuri wa Mungu wetu. Na wewe ushawahi kuiba? Oh, pole. Lakini umesema ukweli. Wewe?
Hapana.
Ndiyo.
Oh, pole. Na wewe?
Ndiyo.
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 Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo.
Okay. Ngoja niwaambieni. Ngoja niwaambieni. Yesu alikuja kufa kwa ajili yetu sisi watoto. Unajua uzuri ni kwamba huyu Mungu ukishasema mimi niliiba penseli naomba unisamehe, anakusamehe. Ndio uzuri wa Mungu. Alafu akikusamehe, kama mashariki ilivyo na magharibi havikutani, ndivyo ambavyo dhambi zako hazitaweza kukutana na wewe tena, vimesahaulika. Umesikia eh? Okay. Kuna kitu kingine ambacho Mungu hapendi. Anasema mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Sasa kwenye mikono ambayo inamwaga damu isiyo na hatia, wewe unaweza ukawa na mikono inayomwaga damu isiyo na hatia? Hapana.
Na wewe?
Hapana.
Na wewe?
Hapana.
Na wewe? Maana yake ni nini mikono inayomwaga damu isiyo na hatia?
Unamuua mtu asiye na hatia.
Kumuua mtu asiye na hatia. Ehe, mwingine? Unataka kusema Big Brother? Aha. Sasa sikiliza. Unaweza ukaambiwa chukua hii, chukua hii hapa, nenda kaweke kwenye yale maji ya mgeni. Na wewe unachukua unaenda unaweka, na mgeni anakunywa anakufa. Ina maana na wewe pia mikono yako imehusika kumwaga damu isiyo na nini na hatia, japokuwa ulikuwa hujui kile ni nini. Ni vizuri unapoambiwa kufanya kitu unauliza. Sawa eh?
Ndio.
Unauliza. Unaweza kuwa unaishi na ndugu zako, unaweza kuwa unaishi na majirani. Mtoto wa fulani, njoo bwana, unaitwa nani?
Nivedan.
Nani?
Nivedan.
Ehe, njoo bwana, za siku nyingi babako yupo?
Ndio.
Ehe, sasa chukua hii hapa. Umekaona haka eh? Chukua hii hapa, nenda kaweke kwenye kikombe cha chai pale, uweke kidogo alafu uje, sawa eh? Ukitumwa kuweka kwenye chakula chochote unasema hapana.
Hapana.
Kwa sababu gani? Usije ukasababisha mwingine akafa na wewe ukaingia kwenye hatia. Mungu hapendi. Ukitumwa vitu usivyojua huendi. Ni heri kumtii Mungu kuliko kumtii mwanadamu. Kaweke hii ya nini? Mimi hapana, mimi siendi. Sawa eh? Lakini kuna kitu kingine ambacho mimi kinanishangaza pia, Mungu hakipendi. Moyo uwazayo mawazo mabaya. Mawazo mabaya. Unafahamu mawazo mabaya? Mawazo mabaya unayafahamu?
Sijui. Sijui. Ndio. Hapana. Hapana.
Hapana.
Ndio.
Ndiyo.
Aha, mawazo mabaya. Sasa naanza. Mama akiwa amepika chai, kwa sababu jana chai ilikuwa ya moto na wewe ukashindwa kuinywa, hatimaye gari la shule likakuchukua likakupeleka. Sasa ameileta tena chai, unaanza kusema afuata huyu anataka tu nisinywe chai kama ya jana alivyoniletea, sawa tu. Hayo ni mawazo mabaya. Sawa eh? Unapaswa uwaze mawazo mazuri. Amekununulia nguo baba, unapaswa ushukuru, mwambie asante. Sio unaangalia gauni unasema mbona hii haifanani kama ya Janet? Mimi gauni mbaya sitaki. Unasema ukiwa chumbani. Hayo ni mawazo mabaya. Mungu hapendi. Kwa Mungu wazo lolote baya hapendi. Wazo jingine baya ni wazo gani?
Unapanga kuweka sumu yoyote kwenye chakula cha rafiki yako au ndugu yako.
Mawazo mabaya.
Unapanga kuiba.
Aha. Wangapi wameshawahi kuchungulia ndugu zao wanavaa? Mungu anaona. Nani ameshawahi kuchungulia? Unachungulia kidogo afu na unakimbia. Nani ameshawahi kuchungulia? Wewe nyoosha mwenyewe. Sasa hayo ni mawazo mabaya. Kuchungulia watu wanavaa ni mawazo mabaya. Kuchungulia dada zenu wanaoga ni mawazo, au kaka zenu.
Kakaangu aliwahi kunichungulia.
Naam.
Kakaangu.
Aha. Sasa usichungulie. Kuchungulia ni mawazo mabaya. Mungu hapendi chochote ambacho kinakwenda tofauti na Mungu, kinakwenda tofauti na jamii, kinakwenda tofauti na vile mnavyoamini ndani ya familia kulingana na Mungu, ni mawazo mabaya. Ukiyawazia hayo, Mungu hapendi. Mungu anapenda uwaze mema, uwaze mazuri. Hayo ni mambo Mungu pia hapendi. Na kuna jambo jingine ambalo Mungu hapendi, alafu tunakwenda tunaimba kawimbo fulani hivi. Jambo jingine ambalo Mungu hapendi, anasema Miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Tum, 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 tum. Huku kuna vigodoro. Tum, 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 tum. Wangapi waishawahi kuona watu wa vigodoro? Vigodoro. Aha, singeli watu tum, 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 tum. Mungu hapendi. Usiende huko kuangalia watu wanasasambula. Sawa eh? Ukiona watu wanasasambula huko na wewe unaacha. Mungu hapendi. Miguu yako isiwe mbio mbio kwenda kuangalia. Miguu yako iwe miepesi kwenda kwenye mambo mema, mambo mazuri. Sasa tutaimba. Nikitembea, nikitembea, tukitembea, sawa eh? Tukitembea, tukitembea, sharti tuangalie mbele. Tukitembea, tukitembea, sharti tuangalie mbele. Yesu mbele, Yesu mbele, Yesu mbele leo. Shetani nyuma, shetani nyuma, akija tumkanyage. Natakiwa unakanyaga huku unaenda. Okay, tukitembea, tukitembea, sharti tuangalie mbele. Tukitembea, tukitembea, sharti tuangalie mbele. Yesu mbele, Yesu mbele, Yesu mbele leo. Shetani nyuma, shetani nyuma, akija tumkanyage. Nimemsikia Big Sister, njoo. Wewe umekanyaga vizuri, njoo, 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 njoo. Tukitembea, tukitembea, sharti tuangalie mbele. Tukitembea, tukitembea, sharti tuangalie mbele. Yesu mbele, Yesu mbele, Yesu mbele leo. Shetani nyuma, shetani nyuma, akija tu. Ehe. Tukitembea, tukitembea, sharti tuangalie mbele. Angalia mbele. Tukitembea, tukitembea, sharti tuangalie. Yesu mbele, Yesu mbele, Yesu mbele leo. Shetani nyuma, shetani nyuma, akija tu. Aha. Tukitembea, tukitembea, sharti tuangalie. Mwangalie Yesu. Tukitembea, tukitembea, sharti tuangalie. Yesu yule kule. Yesu mbele, Yesu mbele, Yesu mbele leo. Shetani nyuma, shetani nyuma, akija tu. Oh, tukitembea, tukitembea, sharti tuangalie. Watoto tusimame. Tukitembea, tukitembea, sharti tuangalie mbele. Yesu mbele, Yesu mbele, Yesu mbele leo.
Leo shetani nyuma, shetani nyuma.
Shetani nyuma, shetani nyuma, akija tu. Okay, hauwezi ukamkanyaga shetani kwa miguu isipokuwa unamkanyaga shetani kwa nguvu za Mungu. Wangapi wanasema Mungu, ninaomba unipe uwezo. Mimi mtoto mdogo, yale mambo ambayo tumeyasoma yale saba, tumesoma manne tu ambayo unachukia. Unipe nguvu nishinde na uhusiano wangu na wewe uzidi kuwa mkubwa. Akija shetani na mambo mengine, kwa uweza wa Mungu Roho Mtakatifu akanyagwe chini. Wanyoshe mkono. Yes, hata mimi napenda. Na wewe unapenda?
Ndiyo.
Na wewe unapenda? Okay, Mungu awabariki sana. Mungu awalinde na kuwatunza. Tunakwenda sasa kumaliza. Una kitu gani cha kuambia watoto wengine? Kitu cha kuambia watoto. Unawaambia nini watu wenzako? Unawaambia nini? Waambie chochote tu. Waambie chochote.
Wewe unamwangalia Yesu na kumfuata.
Amen. Wangapi wanasema tutamwangalia Yesu na kumfuata? Hata mimi nitamwangalia Yesu na kumfuata. Aya. Tukitembea, tukitembea, sharti tuangalie mbele. Tukitembea, tukitembea, sharti tuangalie mbele. Yesu mbele, Yesu mbele, Yesu mbele leo. Shetani nyuma, shetani nyuma, akija tumkanyage.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukitembea tunaangalia mbele.
Asante sana Mchungaji Jacob Lugoye jioni ya leo kwa mara nyingine tena umekuwa ni mbaraka kwa watoto wetu.
Na mbarikiwa sana mchungaji kwa sehemu hiyo. Watu wanasema kipindi kifupi, natamani kiendelee zaidi.
Ndio. Amina. Tukushukuru sana mtazamaji na msikilizaji wewe ambaye umeendelea kutenga muda wako kutufuatilia kila jioni. Wewe ni wa thamani sana kwetu.
Tunafurahi sana mnaendelea kutuandikia. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, anaitwa Mesha Kisawa, anapatikana pande za Runzewe. Bwana ni mwema.
Lawela Nsonda kutoka Makongolos kule anasema anatufuatilia kutoka nyumbani kwake pamoja na pale dukani kwake, anaendelea kubarikiwa zaidi na matangazo haya. Tunamleta kwako mchungaji David Mbaga jioni ya leo kwa mara nyingine tena, ambaye anakuja kutubariki na somo linasema